Ni tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, mtazamaji wa Ayoma Media, tunakutana tena katika viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa kuletea taarifa, habari na matukio kuelekea kwenye michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapo jana tulikuwa tumeshuhudia mchezo mmoja wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa timu inayowakilisha Tanzania, Young Africans, akiwa kule nchini Algeria dhidi ya CR Belouizdad, Young Africans akichezea kipigo cha goli 3-0. Lakini Jumamosi ya leo asubuhi na mapema tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuletea taarifa nyingine tena za mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mwakilishi mwingine wa Tanzania ambaye ni Simba Sports. Yeye anaanzia nyumbani, anaanzia Lupaso, anaanzia Benjamin Mkapa, mchezo ambao ni wa kwanza kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mnyama Simba akimkaribisha ASEC Mimosas kutoka kule nchini Ivory Coast. Tunafahamu nyota ambao wameshapita Ivory Coast kwenye klabu ya ASEC Mimosas. Yupo Stephane Aziz Ki ambaye anachezea Young Africans, yupo Aubin Kramo ambaye yupo Simba Sports, yupo Yao Kouassi Attohoula, lakini pia Pacome Zouzoua tunawatazama kwa ubora mkubwa sana. Hao ni nyota ambao wamepita pale ASEC Mimosas. Je, faili la ASEC Mimosas litakuwa limeshafika kwa mnyama Simba kupitia Aubin Kramo, nyota ambaye yupo katika klabu hiyo ambaye hatukuwahi kuona ubora wake tangu akiwa kwenye kikosi cha Simba kutokana na majeraha ambayo anaendelea kuyapata. Vipi kuhusiana na Simba wenye maandalizi yao? Ulipata kusikia hapo jana kuhusiana na maandalizi ya kikosi kizima cha mnyama Simba. Lakini kumbuka pia walikuwa hawana kocha mkuu wa kikosi cha Simba, lakini tayari hapo jana walifanikiwa kumtambulisha Benchika aliyewahi kuwa kocha wa kikosi cha USM Alger aliyechukua kombe la shirikisho barani Afrika mbele ya Young Africans. Benchika ndiye ametambulishwa rasmi kuwa kocha mkuu wa mnyama Simba. Kumbuka pia aliwahi kuchukua kombe la Super Cup mbele ya Al Ahly, bingwa mtetezi wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini safari hii sasa atakuwa dimbani au atakuwa akikinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tuko hapa kwa ajili ya kuambia kwamba leo ni mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo mnyama Simba anamkaribisha ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Lakini kwenye rekodi na takwimu wamekutana head to head mara mbili, ikiwa ni mwaka 2022 ambapo ndio mwaka lilizaliwa au lilitoka goli bora la mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kupitia mchezaji Pape Ousmane Sakho ambaye sasa hivi yupo kule nchini Ufaransa. Mchezaji huyo pia juzi ulisikia taarifa na tetesi kwamba kuna madai bado yanaendelea pale katika klabu ya Simba. Msimu ambao Simba alikutana na ASEC Mimosas zilipigwa mechi mbili, Simba akishinda moja, ASEC akishinda moja, kukiwa hakuna suluhu katika makutano yao. Lakini kwa upande wa Simba yeye alishinda goli 3-1 hapa Benjamin Mkapa. Lakini kwa upande wa ASEC Mimosas yeye alishinda kule katika uwanja wa nyumbani kwake Ivory Coast 3-0, huku Aishi Salum Manula akisave penalty mbili katika uwanja wa ASEC Mimosas. Lakini leo tunaenda kuona kwamba Simba wanakwenda kumkosa golikipa huyo wa klabu ya Simba Tanzania wana Aishi Salum Manula. Tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukuletea taarifa za asubuhi na mapema kuhusiana na mandhari ya nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mpaka hivi sasa unatazama namna ambavyo mashabiki wa Simba wameanza kuuza jezi za klabu yao, lakini pia biashara ndogo ndogo zinaendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Unachokitazama hapo mbele ya kamera yako ni mandhari na mazingira ya nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa asubuhi hii ya leo, tukiwa tunaelekea kwenye mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni hapa hapa Benjamin Mkapa. Lakini mnyama Simba huwa anakuwa na rekodi nzuri na takwimu nzuri kwa upande wa michuano hii ya kimataifa, akiwa na kumbukumbu ya kucheza robo finali takribani tatu kama sio nne kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa michuano ambayo amekutana nayo Simba dhidi ya ASEC ilikuwa ni kombe la shirikisho Afrika. Lakini ASEC Mimosas nao sio wabaya sana, tunafahamu moto wao. Hata msimu uliopita pia walishia nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Ubora wa kina Stephane Aziz Ki, Aubin Kramo yao, lakini Pacome Zouzoua, je, ndio ubora ambao wapo nao vijana wa ASEC Mimosas ambao wamesafiri na timu kuja kuvaana na klabu ya Simba katika michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika? Ni swala la kusubiri na kuona namna ambavyo kocha Dani Cadena ameiandaa timu tangu alipoachiwa kijiti na Robertinho. Je, pamoja na Suleiman Matola leo anakwenda kufanya kitu gani? Lakini kumbuka kwenye ligi kuu ya NBC mnyama Simba anashika nafasi ya tatu mpaka hivi sasa akiwa ametoka kupoteza mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulikuwa ni mchezo mkubwa 5-1, lakini mchezo uliofuata ulikuwa ni dhidi yake na Namungo akitoa suluhu ya 1-1 akitokea nyuma mnyama Simba. Leo anakwenda kufurukuta, anakwenda kuendeleza kile alichokifanya mwaka 2022 hapa Benjamin Mkapa, kumfunga goli 3-1 ASEC Mimosas, au mambo yatakuwa namna gani? Tuko hapa kukuonyesha kwamba ni nje ya uwanja, tunakuletea taarifa za asubuhi, mandhari na mazingira ya uwanja huu ambavyo yanaonekana mpaka hivi sasa kufuatia mchezo huo wa hapo baadaye, Simba akiwa anaingia nyumbani tena Benjamin Mkapa. Na jana tumesikia Ahmed Ally akizungumza kwamba timu kubwa zote zinaanzia nyumbani na sio ugenini tena, wao wakiwa wanashuka katika dimba hili la uwanja wa Benjamin Mkapa wakimkaribisha ASEC Mimosas. Ni mchezo mwingine tena kwa mnyama Simba. Kumbuka mpaka viingilio vimeshushwa kutoka 5,000 mpaka 3,000 na rais wa heshima Mohamed Dewji Mo akiwataka wana Simba kuja kuitazama timu yao, kuja kuisapoti timu yao, huku wana Simba wakiwa na furaha zao binafsi mara baada ya kumuona mtani wao Young Africans jana akidondosha alama 3 pale Algeria dhidi ya CR Belouizdad, tena kwa kipigo cha goli 3-0. Wao leo wanakuja kuandika rekodi gani na historia gani katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, wakimkaribisha ASEC Mimosas wakiwa na rekodi naye nzuri. Je, Benchika zile salamu alizotuma na kusema Simba nguvu moja zitatisha leo, au tayari alikuwa anatuma mazoezi kupitia email, au tayari ameshawapa nondo kuhusiana na ASEC Mimosas leo hii? Tutakwenda kufahamu yote hayo. Endelea kuitazama Ayoma Media. Niko sambamba na Alhaji Zuberi Mputa Babu, mimi naitwa Zaina Mohamed. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea hapa nje ya uwanja.